Kitu sensitive imesemwa hapo na huyo jamaa mweupe huyo kijana amesema watu wa Ol Kalou ama Wakikuyu wakipewa mattress, gas, chakula, Wajaluo mnapewa rungu na panga na mnabaiwa mpaka mawe, firestone. So kusema ukweli, kisiasa Wajaluo wanakuanga ng'ombe kisiasa. Sijui kama mko
Hapo nalo kweli, rudia.
kusema ukweli, kisiasa Wajaluo mnakuanga ng'ombe.
Yes, kabisa.
Kwa nini nasema hivi? Nyinyi wanasiasa walishawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu wa vita, mnapenda vita.
We.
Na tukiwaangalia kura mpigi, hamuna numbers, kazi yenu ni kusema tu hii kitu tushachukua gini wasekao. Nyinyi ndio mlikuwa mnaangusha Raila kwa debe.
Eh.
Alafu mnasema Raila alikuwa anaibiwa kura.
Yes.
Raila hajawahi ibiwa kura, Wajaluo ndio wapigi kura. Na hiyo kichwa yenyu sema ni Wajaluo bwana.
Hawapigi.
Mko wengi lakini kupiga kura imewashinda. Kazi yenu ni kumangana tu na kungoja maandamano itokee. Mwende muvae sufuria kwa kichwa, mwende muharibu nini za watu. So mimi kama mmoja wenyu sijui nihame, sijui nibadilishe kabila yangu ama mimi sipendangi kukaa na watu bloody fucking. Napenda kukaa na wenye wako na hekima. So mnaniaibisha mimi kama hawa. Naona hadi nikibadilisha jina yangu. Wajaluo, it is high time mkuwe na akili bwana.
Haki.
Mumekuwa ng'ombe for so long.
Haki.
Kuweni na akili na muregister kama voters. Kabila zingine zinapatiwa gas vitu mzuri mzuri.
Na nyinyi mnachukua rungu.
Nyinyi muonekana tu ni watu wa marungu na watu wa mapanga le. Hiyo tu ndo kitu wa maana mnaweza fanya hapa Kenya. Ndio kwa maana mmepewa hizo vitu kwa hiyo rally. Wajaluo mupigane wenyewe kwa wenyewe. Shame on you. Sasa ukiangalia hata Gachagua, Wakenya wengi hawamtaki, lakini huwezi pata Wakikuyu wakienda kuvamia hadi gari ya Gachagua. Hadi wenye walivamia gari ya Gachagua hiyo ni ya Wajaluo. Na hizi kabila zingine wachache wachache. But Wakikuyu niko sure wakuwa hapo.
Wakukua.
So Wajaluo mkuwe na akili bwana.
Hawa ni wakulikuwa roho mbaya.
Nyinyi mumekufa sana kwa maandamano. Sasa hii nyinyi ndio mnapaswa kuwa mko na brain iko sharp. Kwa sababu mmekufa sana, revenge yenu ikuwe muingie kwa power, lakini hiyo hamuoni. Badala nyinyi mupiganie power, kazi yenu ni kubeba tu rungu na mapanga. I am so disappointed kama mmoja wenyu. Ingekuwa mtu anaweza badilisha kabila, mimi ningebadilika nikuwe Mkamba, singekuwa Mjaluo. Nikuwe Mkamba. Hii timu ya hii kabila ya Kalonzo, hao watu wanakuanga very innocent na wametulia. So ukiangalia tu hiyo maneno ya Homa Bay tena, hiyo yote najua ni kazi ya Gladys Wanga na watu wenye mmekuwa mkisema hii serikali ya two term. Si mlikuwa mnasema Gladys Wanga amefanya maendeleo Homa Bay? Mbona hiyo barabara yenye watu wametumia kama shortcut, hiyo panya route, wakienda kwa rally imejaa vumbi na inasemekana Wanga wenyu wanafanya kazi. Wanga hakuna kazi yenye anafanya bwana.
Sema tena.
Wanga hakuna kazi yenye anafanya,
Afanyi kazi huko Homa Bay, aende kabisa.
aende huko.
Barabara inakaa shamba. Barabara inakaa shamba.
Akwende.
Kazi ni kukopeshwa gusi na Ong'ondo Were.
Kwani Orengo ndiye anafanya kazi Siaya?
Watu wenye wameenda rally leo, wakienda sasa kwa hiyo mkusanyiko, akishatembea watu wameparara, watu wanakaa chokora, kwa sababu Gladys Wanga alikataa kutengeneza barabara,
Orengo kwanza
Barabara.
na bado mnasema two term. Watu wa Homa Bay mnasema two term, na huyo Gladys Wanga wenyu hawasaidii. Supporter wake mwenye alikuwa na msupport pale Jacaranda, siku yenye aliambia Wanga ukweli, si Wanga alimtumia goons mpaka kwa nyumba.
Nani huyo?
Hata sitamtaja leo, ni jamaa tu fulani tu anatokanga Umoja.
Mtembei.
Gladys Wanga alimtumia goons kwa sababu alikuwa anamrekebisha. So which means Gladys Wanga maendeleo yenye anajua ni kupea Wajaluo panga na marungu, waende wagongane wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ni kazi ya shetani. So sijui kama Wanga unafanya kazi na shetani ama wewe ndiye shetani. Choose one. Huwezi chagua maneno ya vurugu na uunganishe na maendeleo. Wewe ni among the top top women leaders hapa Kenya. Unapaswa ulead wale wengine na mfano mzuri, ili wanawake wenye wanataka uongozi Kenya wakuwe watu wa maana, lakini wakiangalia tabia yako hadi hao pia watageuka goons. Tumenye ako pale mbele kama role model.
Hawaendeshi na njia poa. So Gladys Wanga, shame on you. Hiyo Homa Bay watu wameingia na watatoka na hakuna kenye utafanya. Hii Kenya si yako. Nilisikia ulisema ati Homa Bay ni two term. Hebu tengeneze Kenya yako ndo uite two term. Hii Kenya si yako, Kenya ni ya wana Kenya. We hata kutengeneza hata soko imekushinda, alafu unataka kusema Homa Bay ni yako. Hiyo mchezo yako usituletee bwana. We najua uko kwa serikali ya Ruto juu kuna pesa unapewa hapo, na wenye wanasema Ruto two term hadi hawako kwa payroll. So ni ya Gladys Wanga na Shiba kwa niaba yenu. Shame on you, Gladys Wanga.